Nikukaribishi Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraji. Nitakuletea makala zote, stori zote za mjini, lakini wewe jukumu lako ni moja, kuhakikisha umebonyeza alama ya subscribe, lakini pia alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification. Tunamfahamu wote public figure Mwijaku kwa maneno yake ambayo watu wamemzoea. By the way, sometimes anaweza akakuattack vibaya, lakini sometimes anaweza akakuattack kwa mazuri, au sio bwana? Tunajua namna gani ambavyo anaongelea baadhi ya wasanii na wale wote ma public figure. Sasa katika pita pita yake ambayo yeye anafikiri inamletea riziki, ameangukia katika mikono mibaya na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Inspector Harun Babu amesema kuwa aliumia sana alipoona Mwijaku anawaongelea vibaya mitandaoni. Inspector Haruni anasema kuwa alishauriwa na baadhi ya washikaji zake ambao wapo Temeke kuhusu kumteka Mwijaku kutokana na kauli zake. Lakini pia baadhi ya wanasheria walikuwa wanampigia simu na walikuwa wanamwambia na kumshauri wamfungulie mashtaka, lakini baadaye katika kutulia na kutuliza akili, Inspector Haruni akaja akagundua kuwa Mwijaku analelewa na mwanamke na pia anatafuta riziki, akaona haina haja. Hili sio jambo geni kwetu kwa sababu Mwijaku tayari ameshatoka hadharani mara nyingi na kusema kwamba yeye mwanamke wake ana pesa na anamlea, au sio bwana? Kwa hiyo jeuri yake yote mjini ni kwa sababu ya mwanamke wake. Hata majuzi hapa ameweza kusema public kuhusiana na tukio la Anjella kuhusu kumsign ama kumgharamia katika gharama zote kuhusiana na muziki wake Anjella, lakini pia akisisitiza kwamba gharama zote hizo zinatoka kwa mwanamke wake. Kwa hiyo hilo sio swala geni kabisa kwetu sisi. Inspector Haruni ameweza kubainisha hayo bana katika moja ya interview ambayo alifanya, akasema kwamba alishauriwa kumteka Mwijaku, lakini pia na wanasheria wengine wakasema afunguliwe mashtaka kutokana na kauli zake. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaona Mwijaku anazidi kukutana na changamoto. Kwa hivyo siku utakutana na vichwa vibovu, atafunguliwa mashtaka, ama sometimes utakutana na watu ambao wana fikra za hovyo, mwisho wa siku unaweza kujikuta Mwijaku wanamteka, wanamfanyia vitu vibaya kwa sababu tu ya kauli zake ambazo anazitoa public. Wewe ni shabiki, wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Digital TV. Unasemaje kuhusiana na taarifa hiyo? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow katika ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV na ukurasa wangu rasmi wa Instagram wa Voice of Siraji _.